Constable.
Muona, mimi sikumuona kama ipo kule, yani kama mtu kule, mimi siulizi maswali kama unataka wewe ni mtu mzima, hapo tunakuuliza kama mtoto mdogo, yani tunakublock. Kama mtu afanya mambo yake kubwa, tukutane mbele. Endelea na zako.
Mimi ndio maana nilikuwa nataka nimuulize kwa sababu nilimkuta kule siku ile tunamfukuza DJD hapa, na yeye nilimkuta kule na nilitumiwa na mtu nikachungulia, sasa huyu mshikaji mbona namkubaligi sana sasa ni upuzi gani wanafanya? Yaani kuna watu wengine wanaingizwa kwenye mfumo ambao baadaye watajutia, kwa sababu mwisho wa siku utahitaji uwe na wenzako kwenye movement. Kwa hiyo unavyoingizwa kwenye mfumo, mwisho wa siku unajikuta kule ulikoingizwa hakuna manufaa yoyote, na una moyo wako huko kwenye kulikomboa taifa, unaingizwa kwenye mfumo wa kulibeza tena taifa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimame na moyo wa kukomboa taifa. Asije maraya yeyote kama yule maraya Boke ite akaja kuwarudisha nyuma. Yaani asikurudishe takataka yeyote nyuma wakati ndugu zenu wameuliwa wengi kiasi kile. Watu wamepigwa risasi vile. Wameua kaka, dada, mama, ulioko hapa we mama, ulioko hapa we kaka, ulioko hapa we sister. Wameua katoto ka miezi 6. Wameua katoto ka miezi 6 kaka. Katoto ka miezi 6 wamebaka mama yake, katoto kakaamuka zile purukushani kulia, wakapiga katoto risasi. Unapata wapi muda wa kwenda kumdiscuss Bakahole? Wapi unaopata muda wa kwenda kumdiscuss Jeje? Tena nimesikia wanamchafua sana Jeje, kama nilivyochafuliwaga mimi nyuma hapo kwamba sijui nimetoka na mtu sijui, wanamchafua vibaya mno mpaka nikasema isi eti kwamba sisi yani isi tufocus sisi, hakuna kurudi nyuma, tuwakanyagie. Huyu atakuwa kabananishwa huko, kaambia sasa, wewe tunakuachia, nenda wewe, ndio mlikuwa mnafanya fanya huko movement, nenda karibu hizo movement ulizozianzisha huko. Tumwambie tu kwamba tutarudi nyuma, mtukane mfanyeje, hatuwataki kwenye live yetu yeyote ile, na ieleweke hapa, host yeyote utakayotupandishia wale watu, ujifanye wewe ndo rafiki yako, live yako ikishushwa usije kutuomba followers. Narudia, sio mimi nasema, ni sisi tunasema. Hosti yeyote utakawapandisha wakina nani wale wapuuzi wale, na hisi wote mnawajua, sitaki kuwataja hapa. Usije baadaye akaunti yako imeshushwa au live yako imeshushwa ukaja kutuomba followers. Kawaombe wale. Sisi tunataka tuongee kitu ambacho kitaenda kuponya taifa, kitakachoenda kutukombolea taifa letu. Sijui mnanielewa. Tuzungumzie kitu ambacho kitaenda kulikomboa taifa letu. Sasa ukituletea habari sijui za wapi, sijui mara huko hapa, mara huko utukane watu, mara hivi. Oya, ni bora tuwe watu 10 tupige nondo, zichukuliwe nondo, zipelekwe Instagram na mitandao mingine, wakasikilize Watanganyika wenye uchungu waliouliwa ndugu zao, kuliko hizi takataka za TikTok ambazo zingine hazieleweki, zingine zinaenda kujaajaa huko tu zinaangalia tap tap makalio. Watu wa Instagram wameamka, nendeni muone Instagram ilivyochafuka. Nimepita pale, kuna siku nimepita hapo, nimepostiwa nondo yangu moja hiyo, komenti zaidi ya 500 wananiunga mkono zile nondo, like zaidi ya 20,000, like 20,000. Nondo imeenda mbele, imeangaliwa karibia na watu 300,000, karibia watu 300,000 wamesikiliza zile nondo. Sasa mnafikiria wale waliosikiliza zile nondo wanaenda kufanya nini? Kuna wengine watafanyia kazi zile. Haya, sisi hapa wanasikiliza wangapi? Tuko watu 159 ndo tuliosikiliza hizi nondo tunazopiga hapa, lakini zikirekodiwa zinaenda kule zinasikilizwa na watu zaidi ya 200,000, 300,000. Katika watu 200,000, 300,000, watu laki nzima au laki na nusu wote ni wa kwetu, wote ni wa kwetu. Tukitangaza chochote watafanya kwa sababu wametusikia. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo mimi ni waombe tuendelee na safari yetu, na yeyote utakayebainika huko kule, kaa huko huko, hatukutaki. Jamani, sisi tumekataa kuwa watumwa. Sasa hivi tulipofikia ni kuua. Mimi niwaambie tu kweli, Ni kuua. Hatuna sasa hivi wanaharakati wa Yesu Kristo wala wa mtume. Tukikubaini wewe UVCCM unatuletea michongo mieusi mtaani kwetu, usiku tutapita na wewe. Tukikugundua sijui wewe mjumbe wa nyumba kumi unachomesha vijana mtaani hapo, usiku tutapita na wewe. Tukikugundua wewe sijui ni nani, sijui takataka, sijui polisi unaishi mitaani kwetu, usiku tutakula kichwa. Tukikukosa tutapita na mke wako. Tukikosa mke wako tutapita na mama yako. Tukimkosa mama yako tutapita na baba yako. Tukikosa familia yako tutapita na mali yako. Hatuna muda wa kumbwera, hatuna muda wa kuitana sijui nani hapa, hatuna muda wa kutengisiana makalio hapa. Sisi hatufugi makalio kama akina Makonda. Sisi hatufugi makalio kama akina Mafwele. Mafwele amepigwa miti huko kwa babake sasa hivi nasikia anauweka tu mkalio wake, anauweka kwenye friji anautoa. Anauweka kwenye friji anautoa. Yaani ule mkundu ulivyofukuliwa, anauweka kwenye friji ule upigwe baridi anautoa. Yaani ameona kukanda itoshi. Oya waoni si watu. Mafwele. Yaani Mafwele anaupoza kwenye friji, analifungua friji anaukalisha mle. Jamani watu wamefunga. Hebu mwingine aongee.
Halo, nasikika kaka Tanzania. Tanzania. Tanzania ameshuka. Nilikuwa nataka kumpa kitu kimoja ambacho anaweza kaongea, kwa sababu mimi naweza nikaongea hiyo issue, lakini unajua mimi Mpakio na Tanzania toni zetu ziko tofauti. Hicho kitu nitaka kumpa Tanzania, angekipiga hicho, alafu ingerekodiwa, ingepostiwa, kingetrendi sana. Nitaka kumpa hiyo habari kama angekuwepo hapo au kama anasikika.
Babu, babu yangu mimi na chununu, hebu ngoja tumsikie Nyuza.
Hebu subiri, huyo user ni nani?
Nyuza, hebu ongea.
Hem, subiri kaka.
Amesema yeye ni maboi.
Ni mimi, ni mimi jamani, ni mimi maboy. Hey,
Bahati yako. Naona followers wawili kidogo nikushushe.
Babu endelea.
Jamani, mnifollow jamani, mnifollow jamani, naombeni mnifollow. Akaunti yangu wameibani tena ile mpya. Kwa hiyo mnifollow.
Mimi nilikuwa nataka nimpe ujumbe, kuna habari fulani hivi nilikuwa nataka kumpa. Yani kuna kitu kimoja, yani angekipiga Tanzania kingetrendi sana. Lakini unajua toni zetu na yani toni zetu mimi na Tanzania ziko tofauti. Mimi naweza nikaongea, lakini unajua kila mtu ana kata zake. Tanzania na kata zake na mimi na kata zangu. Kwa hiyo hichi kitu nilikuwa nataka kumpa Tanzania, angekipiga hichi afu kikirekodiwa, afu kingepostiwa, yani kingetrendi sana. Yani nilikuwa nataka kumpa hiyo habari huyu Tanzania. Nafikiri ameshuka yani.
Hapa chini anakuambia kwamba kitu gani ataongea. We nani, we explain, alafu atapanda juu atakielezea. We hicho kitu unachotaka kuongea ongea, yuko chini hapa anakuambia atapanda ataongea. So explain.
Okay. Unajua ile kata ile ambayo unakuja nayo kipindi ile moja 29, moja 29 ile tutakuja kama maninja, tutakuja kama maninja. Alafu ule Bimsomi akaongea kauli, yani hakuna nywinywinywi wala nywanywanywa. Sasa tutakuja kwa mara ya pili, hakuna nywinywinywi wala nywanywanywa. Yani unajua una kitu fulani hivi, yani kuna vitu fulani hivi, yani Tanzania unacho yani. Kwa hiyo mimi naweza nikakipiga hiki kitu, lakini kinakuwa kitrendi sana kama ungekipiga wewe. Nafikiri umenielewa yani.
Amesema atakipitia ataongea.
Na huyu
Amesema atakipitia Yes. Emi, karibu kwanza.
okay.
Umemaliza babu? Babu.
Mwingine aendelee, mwingine aendelee. Sasa hivi niko nani kidogo, mwingine aendelee.
Sawa. Haya. Naomba uongee na nili nani alikuwa, oh, nani ameshuka hapa? Kwani nani alikuwa anamwambia aongee afa ameshuka? Au sioni. Emi, karibu.
Emi, washa maiki, karibu.
Mambo zenu jamani, nitapanda baadaye, maana sasa nishashikwa na kazi. Baadaye nitapanda, nitakuja kutoa dukuduku langu.
Aya, sawa, karibu. Jeje, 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 karibu. Jamani, huku tunaendelea, naomba tumfollow Maboi hapo, ndio huyo user. User ni Maboi, tumfollow. Jeje, karibu.
Ah, okay. Anajiita user si atakula block sana. Okay. Wewe Maboi weka basi hata profile. Hiyo user hivi hivi ndugu yangu tutashindwa hadi kukutetea.
Ndio maana niliomba niliomba kabla nini hapa nikaomba, maana nikajua kabisa lazima nyundo itanihusu.
Piga block.
Sasa nini nibadilishe.
Nyundo bwana itakuhusu, nyundo itakuhusu. Anyway, nataka niwaambie hivi, niwarudishe watu wote. Umeona? Kwenye mapambano yoyote kuna kuwaga na changamoto nyingi. So haijalishi tutapitia changamoto gani. Umeona eh? Haijalishi. Tunatakiwa tuwe stable na tunatakiwa tuwe na roho ngumu. Umeelewa? Mwanaharakati au mpiganaji yoyote au mpambanaji yoyote, sifa yake kuu ni kuwa na roho ngumu. Unatakiwa uwe very strong na usije ukatoka kwenye focus. Control emotions zako, usiwe na hasira, usije ukajikuta, unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa na hasira mpaka ukahitajika kuprove vitu ambavyo baadaye vitakuletea shida. So wewe control hasira zako, msipanic, to focus. Hiyo ndio mbinu. Hizi ni changamoto ndogo ndogo, umeona, mi nazitemu hivyo, ni changamoto ndogo ndogo ambazo hata uzipasi mtu kuziweka kichwani au kwenye moyo wako, bali unatakiwa ufocus. Umeona, ni lazima zitokee, na hatujawahi kuto kupitia kwenye hizi changamoto. Tulishapitia nyuma, tulishapitia sana na tutaendelea kupitia sana, sio kidogo, tutarajie sana tu e. Lakini katika hayo yote, kila mmoja hapa alifika kwa ajili ya kitu kimoja. Alikuja kwa ajili ya mapambano, alikuja kwa ajili ya kupambana kuondoa CCM madarakani, alikuja kwa ajili ya kulipa kisasi kwa ajili ya Mo 29 kwa wenzetu ambao tuliandamana nao. Kila mtu ana hiyo vision. Sasa basi, usije ukatoka nje ya hilo neno, usitoke kabisa. Haijalishi tutapitia changamoto gani, haijalishi utaelekea wapi, haijalishi hata ukirudi nyuma, basi usiache kile ambacho unakipigania. Umeona, usiache kile ambacho unakipigania. Kwa hiyo changamoto zote tutakazokutana nazo tuzichukulie tu in a positive way, not negative, in a positive way. Kwa maana ya kwamba nasema, kwa nini nasema positive? Lengo watu wasitoke kwenye focus. Tunatakiwa tu focus, tusonge mbele, bado mapema sana, tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo hilo nawaomba sana ndugu zangu, mcontrol nini emotions zenu, msitoke kwenye reli. Tulioko mbele tuna majukumu mengi, tuna majukumu mengi. Kwanza, kesho kuna kikao cha Gen Z wote, kumbuke hilo. Kuna mambo mengi ya muhimu kesho yaenda kujadiliwa, lakini pia Jumamosi kuna kikao cha wanawake cha siri Discord, wataelekea huko kwa ajili ya majadiliano na mambo mengine. Lakini hiyo hiyo Jumamosi ambao watakuwa free kwenye social media watapaswa, tuna zoezi la kupost miili ya wenzetu waliofariki Oktoba 29. Tutapost kwa wingi kwenye social media kuanzia asubuhi hiyo tarehe, kwa sababu mwezi huu unaisha tarehe 28 Jumamosi. Kwa hiyo tuposti kwa wingi kwa wingi kwa wingi kwa wingi mpaka kufika jioni, basi tunaelekea kwenye kikao. Kwa mfano kwa wanawake wataelekea kwenye kikao wakiwa tayari washamaliza kazi ya kuposti. Tupostini wote kwa nguvu zote. Na Ijumaa kesho tujiunge kwa wingi, tulinde kambi zetu, kutaptap na kila kitu kwa wingi, ili kikao chetu kiende vizuri. Tuje kwa wanawake kuelekea tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani ni tarehe 8, lakini sisi tutakwenda kuongea na wanawake wote Tanzania tarehe 7. Kikao hiki kitakuwa public, tutafanya kama tulivyofanya last time.
Na tutakuwa live Instagram, TikTok na Discord na sehemu zingine. Kwa hiyo tunaomba ushiriki mkubwa. Nafikiri kuanzia Jumapili tutaanza tena ule uchaguzi wa mada. Naomba wanawake wote, kama haupo kwenye group la TikTok, hakikisha umeniona ili nikuunge, ili uweze kuchagua mada na kuratibu hicho kikao. Hatufanyi vikao bila kuratibu. Kila kikao lazima kiratibiwe ili kiwe kizuri. Ukiona kikao kiko kizuri, ujue kilipangwa kabla. Kwa hiyo yoyote ambaye anaona anaweza akashiriki vizuri kwenye hicho kikao, basi anaweza akanicheki inbox, tukaingia kwenye group. Kuna magrupu ya wanawake pia hapa TikTok kwa ajili ya kuupdate vitu mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo kama haupo basi hakikisha unaniona hivi ni kwa hadi, au unaweza ukamcheki hata Shebeleza. Kwa hiyo mimi kwa sasa hii au muda huu nilikuwa naelekeza hilo kwamba tu focus, tusitoke as long as changamoto hizi hazijaathiri wanaita vinu vya nuclear kwenye vinu vyetu, kwenye kambi zetu kuu hazijaathirika. Unajua zamani ilikuwa hivi, vikitokea changamoto na hatuna zile hizo sehemu nyeti mnapoteana, ila kwa sasa hizi pamoja na changamoto kuna maeneo ambayo mambo yanaendelea kuratibiwa, yako salama. Yani mpaka sasa hizi wanakwambiaje, kuna siku Muirani nani Marekani alienda kumpiga Muirani pale, akaenda kupiga vile vinu, lakini Muirani alitoka akawaambiaje, yani sisi mambo vinu vyetu viko pale pale, ni mibomu ilipigwa tu, see? So mpaka sasa kambi ziko salama na programs zinaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi hii ndio furaha yangu, mipango, kambi zote ziko salama na zinaendelea na programs vizuri na hakuna lolote, lakini kusingekuwepo na hivyo vitu ingekuwa shida. Uzuri kwa sasa tuna uelekeo ambao upo wa siri, kambi za siri zipo ambazo ziko imara na hazijaguswa. Yani hicho ndo nachopenda. Kwa mfano kama sisi tuna watu wetu wa siri sana, yani nachowapenda hata kuchati hawachati wala comment, ila wapo online. Umeona eh? Nachowapendea ni yani kikosi chetu kiko vizuri kwa kweli. Hawa comment, hawataptapu, hawachati, hawafanyi chochote. Kwa hiyo yani wako ni hidden. So kambi ziko salama wapendwa. Kwa mitikisiko yote hii tusiwe na wasiwasi nayo, kwa sababu tuna amani ya kwamba maeneo yale maalum yako vizuri, adui bado hajayafikia na kuyashambulia. Ina maana angeafikia huenda mpaka saizi mambo yote angekuwa wazi hapa, lakini hajafika, hajafika kabisa. Ndio maana bado kuna habari mchanganyiko, wanakuwa kuna habari ziko mchanganyiko mchanganyiko. Ni kwa sababu ya nini? Bado hawajafika kwenye kiini cha ushindi. Kwa tuwe na amani kabisa, tuwe na amani, tuwe na amani, kila kitu kiko sawa, wala hakuna wasiwasi. Mambo yako imara, ngome zote ziko imara, kwa imara, ngome zote ziko imara vizuri sana kuliko zamani tulikuwa tunafanya lakini hatuna uelekeo. Lakini sasa hizi vinu tunasema bado viko salama, vinu vya nyuklia viko salama na mipango inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo jamani, tuelekee kwenye matukio ya muhimu, tu focus kwenye matukio ya muhimu sana, tutambue uwepo wa changamoto ndogo ndogo. Kwa hiyo hizo changamoto ndogo ndogo tusiumie kichwa, kwa sababu bado maeneo yetu yako salama. Naendelea kusisitiza tena, maeneo ya mipango yako salama kwa pande zote, kambi zote za mipango ziko salama mpaka muda huu. Unajua nini, akitokea adui, umeona eh? Angekuwa ameingia kwenye hizo kambi, huenda mpaka sasa hivi ingekuwa ni hatari kubwa sana. Tunashukuru Mungu, kadri siku zinavyozidi kwenda, maadui wanatokea, lakini tunashukuru Mungu hawakuweza kuingia kwenye maeneo ambayo ya muhimu, kwenye vinu vya nyuklia hawajaingia. Kwa Mungu ni mwema, bila hivyo ingekuwa ni hatari sana. Na hii inatupa picha gani? Inatupa picha ya kwamba tunatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu wakati wowote adui anaweza kaingia alafu akaja kufanya yanayofanyika mitandaoni sasa hivi, akatoa siri za kambi, akatoa vitu vingi. Lakini tunashukuru kwamba mpaka sasa hivi kambi zote kumbe ziko salama, ndio maana hamna info za ndani ambazo ziko wazi mpaka sasa ambazo zimetoka kwenye public.
Hapo ndugu zangu, tujipigie makofi, tuko makini na kambi zote ziko imara, siri ni kubwa. Na namshukuru Mungu, sisi kwenye kambi yetu hawezi mtu kuingia, hayupo. Yani tunasemaga ile trust nobody, yani tuko imara, hauingii hata kidogo kwa urahisi, hauingii kwa sababu kabla ya kuingia tunakuchunguza kwanza, tunakuchunguza sana, yani tunakufanyia uchunguzi wa kiintelijensia, sio uchunguzi wa hivi hivi kama wanaofanya hawa wa kuweka vi account feki, wanaanza kupanda, wanatusikiliza mara sio sisi tunakuchunguza kweli kitaalamu, tunakuchunguza kweli, ndo baadaye tunakuja kukuamini. Lazima uchunguzwe kwanza. Kwa hiyo unakuta mnaweza mkawa mlikuwa na adui, lakini sasa kwa nini sijaingia? Kwa nini? Yes, kumbe tayari nini? Yes, kumbe tayari faili zinakuwepo tayari zimekamilika. Tunakuchunguza vitu vingi, tabia zako, emotions zako, namna ya kuchukulia mambo, namna ya kutunza siri na mambo mengine mengi. Unaona eh? Tunachunguza behavior sana kabla ya yote. Behavior ni muhimu sana. Kwa hiyo nachotaka kusema ni hiki, nachofurahia moyoni, haijalishi yatatokea nini, kambi zote ziko salama, hakuna info yoyote iliyotoka kutoka kambi zote, kuna info za siri za ndani zilizokuwepo public mpaka muda huu. Ina maana bado tuko imara vya kutosha sana. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Harakati hazitaki watu wepesi, unatakiwa na moyo mgumu, roho ya chuma.
Hamna changu hapo, wote wote jedali. Ah, jedali wame wana minofu hao. Jegani kama mmoja kabisa huyo.
Elewa, roho za chuma, taki watu wepesi, unaelewa? Kwa mimi niko na furaha zote mpaka sasa, kwa sababu no true informations kwa pande zote, hakuna information zozote za kweli. Kambi zote ziko salama. Yes, kambi zote ziko salama. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Kwa mimi ambaye nafuatilia mambo kwa undani, nafuatilia kwa ukubwa na ninayachunguza, nimeona okay, kumbe kuna misinformations nyingi. Basi hiyo ni nzuri, yaani tuko vizuri kwenye swala zima hili la movement yetu, kwa haya yanayotokea tuko salama. Ina maana bado hawajaingia kwenye mifumo yetu. Sasa hivi mambo yote yangekuwa hadharani kwenye hizo kambi zote za mikakati. Kwa mpaka sasa hizi katika reactions za baadhi ya watu hakuna zile mambo yetu haya hapo. Kwa Mungu ni mwema, tuko imara na nawapongeza pande zote ambazo zina hizo kambi za madiscord, vyumba vya siri na nini. Nawapongeza sana vya siri na nini. Nawapongeza sana kwa sababu mmekuwa makini sana. Mimi niwashukuru sana, la sivyo sasa hivi tungekuwa tunasikia huko. Yeah.
Kuona kule Black kuna ndege wamesha ku block.
Na mbona kimya?
Lana kaweka kikombe. CCM ni wauaji. Sa karibu kidogo.
Oh, sio mimi. Oh, CCM Rambuyore. Eh,
Mboya ndi muramangana gao.
Buya.
Yeke nigusu manche au ngendere.
Wewe ongea rafiki yangu, ongea ngoja hata nishuke. Nilikuwa nimeshaongea, ongea tu man. Basema tu.
Trump usishuke kwanza. Trump tulia hapo hapo kwanza kabla usishuke hapo.
Haya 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 jamani, haya. Kabla sijaendelea kuongea, naomba muwafollow watu ambao wako juu huko. Followeni watu wote ambao wako juu. Kila mtu follow watu ambao wako juu na msisahau kulike na kutap tap screen. Tuendelee kukanyagia. Tuendelee kuwapelekea moto hao wauaji hao. Maana kwa hao wanaona kama ushindi kwao ni kuna nini, kublock akaunti zetu na kuziripoti. Sasa na sisi tunachosema ni kwamba wataendelea kuripoti. Mimi hapa nilipo hapa nishafungua akaunti zaidi ya 50, sio moja, sio mbili au tatu, ni zaidi ya 50 nimeweka reserve hapa.
Sasa wao wakibloko, wakibani, wakiripoti ikabaniwa, nachukua nyingine. Sasa hizo nani zote hizo mtaripoti zifungiwe mpaka lini? Na hizo 50 zikielekea zikikaribia kuisha, hizo akaunti 50 zikikaribia.
Ulianzaga hivi hivi na watu wawili, ulivyokuja kuona unapata watu mamia maelfu, ukaanza kuwa na wewe unatupiga bloku.
Chununu ameshakuja. Chununu
Watu wengine wananiambia mimi mnafiki, yani mimi nafikia nini?
Babu, kwa nini umetuwekea live hiyo?
Dada Degi.
Yaani Chununu huyo hapa nampeleka Shakahola.
Babu, kwa nini umetuwekea hiyo live?
Babu, hebu toa hiyo live, Chununu arudi, maana atapelekwa Shakahola sasa hivi. Huyu babu vipi?
Naomba tu focus ndugu zangu jamani. Sisi hapa tupo kwa lengo moja tu. Lengo la adui yetu sisi ni CCM. Naomba mtu yeyote asitutoe kwenye focus. Yaani mtu ukija hapa ukiwa unajaribu kuongelea habari za kule tutakublock. Ukija hapa piga nondo, tap tap screen, toa makopakopa. Nikiona message hapo unaongelea kule na kublock. Naomba tu focus. Tusitolewe kuna reli kwa mambo madogo madogo ya kipumbavu. Naomba tuendelee, CCM ni wauaji.
Asante, asante Loveness. Jamani, mimi nakumbuka jana niliwaambia mambo ya malive ya watu wengine huko ambayo yanazungumzia vitu ambavyo havina maana. Wanafanya mambo ya kututoa kwenye focus. Achana nayo. Yaani tuachane nayo kabisa hata kama wakituongea huko. Ni achane nao kwa sababu maneno wanayoongea huko hayatuumizi wala hayatupi madhara yoyote. Leo sisi tufocus na mambo mengine, tufocus na kukomboa nchi kwa sababu hao wametumwa tu kuja kututoa kwenye focus. Sasa vitu vidogo kama hivyo sio vya kutoka kwenye focus. Sisi maadui zetu ni mapolisi na ma CCM. Hao ndio maadui zetu hao.
Kaka kaka CCM kana CCM waji ni kimeendelea.
Polisi na
Unajua mimi nilikuwa nimeweka simu silent, yani muziki wa nimepunguza sauti.
Naona kuna live za mtu huko hiyo na nasikia wanamtajataja kila siku sijui Boke. Omosaka naora.
Huyo maraya. Achana huyo kahaba mura. Achana kahaba. Lile ni maraya lile. Achana hilo ni maraya tusilizungumze. Li maraya, li maraya. Hilo ni achana hilo lijinga msilitaje bana tusonge mbele. Tusizungumze. Li maraya.
Host hauna vinanda? Yaani point kama hizo unashindwa hata kupiga vinanda host au ndo na wewe upo kwenye swaumu?
Nilitoka.
Samahani, samahani, nimepanda mara moja hapa. Mnasikia CCM ni wauaji? Huyu amekuja kwa makusudi ili aje atutoe. Si umeona hapo amekuja amepanda kwa makusudi kabisa ili aje atutoe kwenye focus. Sasa wewe usizungumzie kitu chochote kuhusu wale jamaa pale. Wewe endelea pale pale ulipoishia, tufanye kama hakuna kitu kilichotokea hivi. Hebu wewe tuendelee pale. Usirudi nyuma kuizungumzia yule jamaa aliyepanda hapa. Wewe tuendelee, sisi tunakusikiliza.
Sawa. Sawa, hamna shida. Tuendelee na program. Sasa hivi wakuu, zile taarifa njema na nzuri zile ambazo sasa hivi zinatembea, umeziona? Sasa hivi yani wamepigwa kuna yani hao wajinga wauaji wamepigwa na kitu kizito.
Kaka CCM,
Sasa hivi wanajikanyaga, wamechanganyikiwa, wanajikanyaga wenyewe. Naam.
kaka CCM, hebu tupeni ile story ya tupeni story ile ya mtu ameenda kukata mikia ya ng'ombe ya mwenyekiti. Hiyo story mimi sijaipata vizuri, unajua.
Hujaipata hiyo?
Huyo alienda kukata nanili ng'ombe mikia kwa mwenyekiti, sijui ni mwenyekiti wa CCM, kaenda kukata huko mikia ng'ombe zote. Ng'ombe zikawa zinavuja zinavuja tu damu. Nikasema kwa nini wasingekata mapumbu na zile chuchu za kukamulia maziwa, wameenda wamekata nani mikia tu peke yake. Wakayaacha mapumbu, imeniuma sana, wameniudhi.
Sasa
Na hilo.
Nani anajua hiyo story?
kitu ambacho hujui
Achana na hilo. Unanisikia Chununu, achana na hilo. Yule kijana ambaye jana ameongea kwa Muliro pale, Muliro anamsifia kwamba naomba unipe ushauri. Muliro anamwambia nipe ushauri. Yule kijana akaanza kumwombea Muliro. Yule kijana ametekwa na vijana wa TFF pale Kariakoo kwa asili. Kijana anaanza kumwombea Muliro. Yule kijana amepotezwa. Familia yake, familia wameenda kuripoti polisi.
Familia wanalia kwamba kijana wao aonekane. Yule kijana anauza Airtel, ile laini kwamba anauza Airtel, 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 Airtel. Jamaa hayupo sasa, kwa sababu vijana wanajiuliza swali, wewe unawaambia anakuuliza umshauri, unaanza kumuombea, eh? Instead umwambie kwamba tunakataa utekaji, tunakataa upumbavu, wewe unaanza kumsifia kwamba tunakushukuru Mungu sana, Mungu akunde. Sasa ametekwa na vijana wa TFF, hajulikani, wazazi wake wanahangaika, mama yake mwenyewe ameparara. Jamani, unajua mimi kuna muda mwingine nimejaribu tu kuangalia mama mwenyewe mpaka nimemhurumia machozi. Yaani samahani kwa kutumia maneno, lakini hebu angalia mama kama anahangaika kwenye kituo cha polisi kwa sababu gani? Kijana wake jana amezembea. Hiyo watu TFF wametembea kile, TFF wapo kila sehemu. TFF wapo kila sehemu. Alafu kaka CCM kidogo ndio endelee ndugu yangu, nipe tu dakika 3. Kesho kuna tamko moja naomba hivi kwamba haya mambo tunayoongea kuna watu wanataka kufanya mambo kweli. Yaani mimi naomba tunafanya mambo kweli. Kesho kuna natoa tamko moja kubwa sana ambalo nimetumwa mimi kuliongea na walionituma ni watu ambao ni wa ukweli kabisa na ni watu ambao wameniambia kwamba wewe tumeweka front, wewe pambana, wewe ongea, wewe ni kama msemaji wa taifa, lakini sisi tunafanya matukio kwenye ground. Watu wanataka kufanya mambo makubwa. Yaani ni hivi, polisi waanze kujificha. Na tatu, nadhani kuna mchungaji mmoja anajiita nabii, naye pia amezua taharuki mtandaoni kwamba alionyeshwa kwamba kuna vikundi vya ugaidi vitajitokeza. Anawaambia polisi wafiche familia zao, wabunge wafiche familia zao. Sio kwamba alionyeshwa, anajua TFF ipo. Wachungaji, yule jamaa ni naye ni TFF. Piga makofi vinanda, piga vinanda, piga vinanda, piga vinanda. Yule mchungaji pia naye ni TFF. Yule mchungaji pia na yeye ni TFF. Sasa hivi akasema mimi, ila anawaambia kwamba ficheni, ficheni wake zenu, ficheni watoto wenu, ficheni. Sasa tatizo naye anatoa kodi, anakosea kuambia wafiche, yani anatoa kodi. Na sisi hatukutaka hivyo. CCTV kesho kuna tamko kubwa linatolewa, na ni kwamba sasa tayari vijana wamejipanga, si maneno tena. Waanze kusubiri vichwa vya polisi kukatwa, waanze kusubiri makende ya polisi kuondoka, waanze kusubiri wake za polisi kubakwa, waanze kusubiri watoto. Sisi tuviache vitoto vihangaike ama mnasemaje? Vitoto tuviache.
Constable Kenya.